Ambao viti vyao vya rohoni viliondolewa, na nikasema nitaombea kiti watu wakalie, irepresent kiroho katika maisha ya mtu. Sipigie Yesu makofi mazuri sana. Asante sana kwa mwalimu na Francis kwa kutukumbusha. Then I want us to share the word of God in the book of Luke. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Luka. Nitasoma tu maandiko mawili na naomba tu tusimame juu. Ni dakika kidogo tu, nitahubiri kwa dakika 10 kisha nitaweza kuombea kiti watu wakalie, na pia nitakueleza maana ya hicho kitu ambacho tutakifanya. Oh. Nataka tuiungane pamoja in the book of Luke 7:11. Nataka mtu anifungulie. Nasaidiwa na microphone kama inawezekana Peter. Luke 7 Luke 7 11 to 17. Sitaki Kikamba, Kiswahili ama Kizungu. Luke 7 11 to 17. Haraka haraka tusomewe. Tusomewe, tusomewe, tusomewe.
Luke 7:11 maandiko inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anayechaguliwa anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mama ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, "Usilale, usilie." Akakaribia, akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, wakasema, "Kijana, nakuambia amka, inuka." Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Shakala Bagadesh.
Hofu ikakwisha.
Nataka